Imbwere ndo kama. Nimesema sitaki mjadala. Uweni. Ngajabi babunganiaga na mape. Aliaga manga jabi babunganiaga na mape. Lingu lingu msina baba lingu.
Kalingulila.
Lingu lingu msina baba lingu.
Akalingulila.
Inga bako ya baba lingu.
Kalingulila. Kalingulila.
Jasa twike pampiki lingu.
Akalingulila.
Vijana wangu, mmefanya kazi nzuri. Watu kama hawa wakutusumbua akili sisi kweli? Hivi mimi kama mimi yani unavyoniangalia mimi wakunisumbua akili? Sasa nawaambia hivi. Hii kazi tumefanya watu wanne. Sijui tunaelewana vijana? Tunaelewana? Misako, tunaelewana?
Pole sana mwanangu. Na mimi ipo siku utapona.
Mama, kweli nitaendelea na shule? Unaona kidonda kinaoza, kinanuka, pia isitoshe kinatoa mpaka na wadudu.
Nikisikia fyo huko nje, jifanye unawashwa, kaseme. Sasa wewe washwa, nenda kaseme. Hii ni siri baina yetu sisi wanne. Hakuna siri ya watu wawili, lakini hii siri ni ya watu wanne na itakaa kama siri. Yote atakayenyanyua mdomo wake kitamkuta kilichomkuta.
Mudi, Misako, nahisi mmesikia. Sasa ole wenu kama kuna mtu anajua ana mdomo ambao hauna kufuli, nitamfunga.
Kingine, muda wa kufanya kazi umeisha. Ni muda wa kutawanyika. Tutakutana usiku. Aliaga manga jabi babunganiaga na mape. Aliaga manga jabi babungania.
Subira mwanangu, unanisikitisha sana. Mimi kama mzazi naumia sana mwanangu, maumivu unayopitia. Unapitia maumivu makali sana mwanangu, mimi najua. Na ndio maana mwanangu mimi nakupambania kila siku. Na naamini siku moja mwanangu utakuja kupona.
Mama, naumia.
Pole sana. Siku ya leo nahisi kama niko ndotoni. Sikutegemea kama ningeweza kukutana nawe katika mazingira kama haya. Zero, wewe ni kijana wa pekee kwenye familia yangu. Na wewe ndio ulikuwa nakutegemea, ndio mzishi wetu. Utanizika mimi, utazika na dogo zako. Hivi unaweza ukaniambia nimekukosea nini mimi? Hata unashindwa kuja kumuona mdogo wako? Hivi mwanangu, unasubiria siku uje usikie Subira amefariki ndio utakuja nyumbani kumuona mdogo wako? Zero, Subira anaumwa. Subira anaumwa sana. Na usije ukashangaa Siku ukaambiwa Subira amepoteza maisha.
Tokoso vitolo mwanangu. Msaja kakani. Mbembili ngale mangesa. Mbweru. Ngenda kitali. Ngenda kitali. Mwende pa upipi. Mwende kitali.
Mama, nishamaliza ile kazi kule ndani ya kuosha ile maiti. Lakini mama, kuna ile kazi ambayo unatakiwa kufanya mimi ya kutafuta nyayo 4 za mama wajawazito.
Subira ni mgonjwa sana, lakini wewe ni baba. Nilikutegemea kama baba kwenye familia yangu. Mwanangu, nilipambana na wewe sana. Ni mtoto wangu wa kwanza niliyekuzaa katika hali ya utoto, lakini nilikulea na kukutunza mpaka sasa umekuwa zero ulipokuwa smart.
Mama, nahisi kwa sasa na mambo mengi sana yanayonikabili. Nahisi wakati sahihi ukifika utanielewa.
Nilikuwa naomba niende nikaifanyie kazi, lakini mama, naomba basi nibadilishe hata huu muonekano. Siwezi kutembea hivi mbele ya jamii. Najisikia aibu.
Angela, kama unataka kwenda nenda. Lakini kama hutaki kwenda baki.
Mama.
Mwende kitali.
Anayejua kunena na wewe ni mmoja. Ni mmoja. Masela. Majita. Oyo, oi oi oi. Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya pili. Ah, Megima bado. Hapo Masela nyinyi mbona mnajichukulia poa sana baridi?
Sikia. Bwana Yesu afanyeje?
Asifiwe.
Ufiwe wewe.
Unaona changanya mafaili. Ampiti sasa.
Hivyo anaona kila mtu akumzoezoea.
Subiri. Wasa wanaona mbeba Biblia afu unaleta dharau. Usione watu wanabeba Biblia, sema ni viumbe hai tu. Tunawachukulia poa hapo wanachukulia poa. Ngoja nikuonyeshe. Si unajifanyisha unajua? Nianze na nani?
Anza na huyu.
Kwa hiyo nianze na huyu?
Anza na huyu.
Kwa nini sio wewe afu unaniambia nianze na dude hivi?
Anza na huyu.
Ah, hilo hilo. Ai, Masala. Ai, ai. Hapa sadaka. Masala.
Bwana Yesu asifiwe.
Saida. Mama, ndoto gani hiyo mwanangu?
Ndoto.
Lakini Saida mwanangu, ndoto ni kitu cha kawaida sana. Unaweza ukaota ndio kweli mandoto ya kutisha, mandoto mabaya na wala isiyo na ukweli wowote. Hata mimi mamako mwenyewe mpaka nimefika hapa nimeota ndoto nyingi sana za kutisha. Mandoto yani unaona dunia kabisa ina, yani wakati mwingine unaogopa kweli ndio. Lakini mara nyingi mimi naona kwamba ndoto hazina ukweli wowote. Sawa Saida, eh? Utakuwa sawa mwanangu. Lakini pia nataka niende nikamwangalie Subira. Unajua Subira anapitia wakati mgumu sana mwanangu. Subira anaumwa sana. Na wakati mwingine nikiangalia kidonda cha Subira naona kabisa kwamba sio hali ya kawaida. Tutajua nini cha kufanya.
Sawa mama.
Utakuwa sawa.
Sawa.
Masela.
Tulia.
Masela. Oi. Hii chuma hii maiti baba.
Ah, mbuzi hiyo.
Mbuzi. Mbuzi. Oya, ni yenyewe. Msela. Sikiza sasa basi pale. Sasa nikwambieje? Sasa sikia basi. Mimi ni katika zama zangu za kutafuta pesa. Katika kutafuta zangu pesa ndio nikakutana na nyie. Sasa mimi pale sikulazimisha mtu eti nilikulazimisha. Hapa. Wewe hapa. Mimi sasa nilikuwa natengeneza mazingira fulani muingie katika mioyo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sasa sikizeni basi mablaza. Masela. Baba. Na wale kama hawa watu wanataka kuninyoosha. Mimi kwamba sina nia mbaya ya kufanya vile vitu. Sasa mwambie mwenzako.
Toa na suruali.
Ah! Hata
Shakwambia.